Mtazamaji wa Manara TV, hapa tupo katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, na nyuma yangu ni wachezaji wa klabu Young Africans wakiwa wanapashapasha mazoezi kujiweka sawa kwa ajili ya kuweza kukabiliana na mchezo ambao upo mbele yao tarehe 26 kesho kutwa Jumanne, wanakwenda kuvana na Al Hilal ya Sudan kutokea huko Sudan, mchezo wa kwanza kabisa kuna hatua ya makundi katika klabu bingwa Afrika. Kama ambavyo unavyoona nyuma yangu, hao ni wachezaji wa klabu Young Africans. Wapo wengi, kina Pacome Zouzoua kama ambavyo unavyoona, kina Yao Kouassi, Kennedy Musonda, Aziz Ki na wengine wengi wanaendelea kupashapasha hapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa tarehe 26 kunako klabu bingwa Afrika. Okay, kama unavyoona mtazamaji wa Manara TV, hao ni wachezaji wa klabu Young Africans wakiendelea kupashapasha hapa. Nafikiri unamuona Pacome Zouzoua akiwa pamoja na Aziz Ki, lakini pia Kennedy Musonda yuko na Ibrahim Bacca, Jean Baleke pamoja na Yao Yao Kouassi wanapashapasha hapa kwa ajili ya kuweza kujiandaa kwa sababu wana kibarua kizito tarehe 26 Jumanne ya kukabiliana na Al Hilal kutokea kule Sudan, mchezo wa makundi kunako klabu bingwa Afrika. Mtazamaji wa Manara TV, wale ni magolkipa wa klabu Young Africans Djigui Diarra Msheri pamoja na wenzao wakiwa wanapashapasha hapa, wanajiandaa vizuri kwa ajili ya kujiweka sawa, kuweka mwili sawa, kujiandaa vyema kwa ajili ya kudaka kunako tarehe 26 mchezo wao wa makundi kunako klabu bingwa Afrika. Young Africans wao wakiwa wanakwenda kuminyana kama si kuvana na klabu ya Al Hilal kutokea kule Sudani, na mchezo utapigwa hapa hapa kwa Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Yes, kama ambavyo unavyoona wako na mwalimu wao wa magolkipa akiwa anawafundisha. Naam, endelea kutufuatilia Manara TV, tutakufahamisha kila kitu ambacho kinajiri. Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unavyoona hapo unamuona kocha Sead Ramovic, wakiwa wanabadilishana mawazo, wanaongea mawili matatu wakizungumza namna ya kufanya ili basi kuweza kuwafundisha vijana wao, lakini pia kuweza kujipatia matokeo kunako tarehe 26 ambapo mchezo huo ndo wananchi wanautazama zaidi, mchezo wa kwanza kunako hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, Young Africa dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Huyo ni kocha Sead Ramovic akiwa na viongozi wenzake wa ufundi wakiteta mawili matatu. Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unavyoona hao ni wachezaji wa klabu Young Africans wakiwa wanapasha pasha mazoezi. Sasa nataka uniambie ni kapo gani ya wachezaji ambao imekuvutia zaidi? Hapa namuona Aziz Ki yuko na Pacome Zouzoua, lakini wanaofuata ni Jean Baleke akiwa na Yao Yao Kouassi. Yule kule ni Kennedy Musonda akiwa na Ibrahim Bacca, lakini Duke Abuya akiwa na Dube. Niambie wewe, ipi umeipenda zaidi?